Siku ya sita mtawalia, na bado sakata ya Kasisi Renato Sesana Kizito inazidi kuchukua mwelekeo mpya kila kukicha. Mapema hii leo mchana, kijana mwingine ambaye jina lake tumelibana alijitokeza waziwazi na kuelezea mbinu ambazo Kasisi Kizito alikuwa akitumia kuwahadaa na kuwanyanyasa vijana wadogo kimapenzi mjini Mombasa kwa kiegezo cha kuwapeleka ziara.
Hiyo kinyasa anakupatia change hapo akiona, unaona. So sikuelewa exactly ni nini ana mean, na nikamuonyesha mimi mwenyewe juu mimi sielewi ni nini inaendelea, juu ya kusema hapa watu wa change uchi, mimi siwezi. Mimi nilichukua kinyasa yangu nikabadilikia huko juu, kwa sababu kuna zile room sisi tulikuwa tukilala, unaona. Venye nilimwambia hivyo, after hapo I think sasa hapo ndio alidecide, alijua kuna watu wanajua what is going on and what is not going on, unaona.
Katika wakfu wa Kizito huko Kawangware, mambo yalikuwa tofauti baada ya wanafunzi wa zamani wa wakfu hiyo kuitisha mkutano na wanahabari kupinga madai hayo, kando na kuyataja yote kama uvumi na njia ya kumwangamiza kasisi huyo kupitia propaganda bandia zinazoenezwa na mahasimu wake.
After darasa la 8 watu wanaenda Mombasa for one week ku enjoy tu, ku swim, kuogelea tu. Wa kwanza ambaye anasema sijui alikuwa anaambiwa sijui aje Kiitaliano, huyo hakuwa wa hapa. Huyo si kijana wa hapa hivi kabisa kabisa. Tunamjua ni kijana tu mkora, mlevi. Okay. Hao wengine si uongo, waliwahi kuwa hapa, unaona. Lakini hiyo period walikuwa hapa hivi, kenye nilikuwa nasema ni kama yalikuwa yanawatendekea maneno hayo, tunakonga free huku hivi. Maybe angekuwa ameshamwambia rafiki yake, na nizamtaja aliyemwambia yenyewe kama Kizito amemlawiti.
Mlikuwa mnaenda Mombasa kufunzwa ama mnapewa ushauri?
Ndio wanashauriwa vile wanaweza ishi.
Kwa nini si hapa? Kwa nini hamshauriwi hapa? Tofauti ni yapi kupelekwa Mombasa na hapa?
Kwa hapo unajua mimi ni kuwapeleka na mzee. So mimi ni kupeleka hao wakae huko, lakini vile tulikuwa tunakaa huko, hapo ndio najua vile tulikuwa tunakaa. Na
Inadaiwa kuwa kasisi huyo alikuwa na mazoea ya kuwapeleka wanafunzi wake mjini Mombasa katika makazi ya Maristela kama mojawapo ya njia ya kuwapa burudani watoto hao pamoja na mawaidha kwa wanafunzi waliokuwa wamekamilisha darasa la 8. Huku wimbi la giza kuhusiana na sakata ya Kasisi Kizito ikizidi kutanda, Wakenya sasa wanataka kesi ya kasisi huyo itatuliwe kama yake binafsi na siyo yeye kujificha katika kivuli cha kanisa Katoliki. Mohammed Ali, KTN Leo.